Ya swala hilo ni swala ambalo tumekuwa tukizungumza na serikali ya kwamba imefika wakati ambapo serikali ikaweze kutambua wahubiri pia kama essential service providers. Kwa sababu kuna vitu zimefanyika wakati huu wa COVID-19 ambazo kama mhubiri angefikia huyu mtu na wazungumze na mshauri na muombee, huenda havingefanyika. Umeona watu wanauana, tumeona mimba za mapema kwa watoto, ni kwa sababu wamekosa ule ukaribu wa ibada na kupata ushauri pale kanisani. Si mhubiri tu utapata, kunao watu ambao pia tuko nao wanaotusaidia kazi ambao wako pale, ukikutana nao pia akikuzungumzia atakushauri na mambo iwe sawa. Kwa hivyo tunaomba serikali ikaweze kuangalia katika hiyo hali, waone ni mambo gani ambayo tungeweza kuepusha kama ibada zingekuwepo. Ni mengi sana. Kwa mfano, wahubiri tunabadilisha maisha ya watu wengi sana, watu hawawezi wakajua. Kuna watu ambao ni criminals, tunawazungumzia wanawacha ugaidi. Kuna watu ambao mimi nimekutana na watu wengi ambao nimeshauri, ambao kauli yake ilikuwa kujinyonga, alikuwa anataka kujiua, lakini baada ya kuzungumza naye unaona sasa ameanza kupata tumaini ya kuendelea kuishi tena. So tuangalie hizi swala si kwa ajili ya ibada tu, tuiangalie katika upana. Tukiangalia katika upana, basi kanisa linahitajika sana katika hii nchi na ibada inahitajika, na pia watumishi wa Mungu wawe pale kanisani kuhudumu.